The right to tally and announce results on behalf of the people whom they have been appointed to represent.
Rais Uhuru Kenyatta aliyazungumza hayo mapema hii leo akiwa katika ikulu ndogo mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Na baada ya Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, kutoa fedha za kuwafidia wakimbizi wa ndani kwa ndani wiki jana maeneo ya kaunti za Nyamira na Kisii, baadhi wamelalama kuwa wapo watu wanaodai kuwa wakimbizi na wameorodheshwa kufaidi fidia hiyo. Ni hali ambayo iliyoleta mkwamo kutokana na majina ya baadhi ya wakimbizi hao kukosekana kwenye orodha ya watakaofidiwa. Mwanahabari mwenzangu kutoka sehemu ya Nyanza ya Kusini, Fred Moturi, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni msukumo waliokuwa wakimbizi wakijaribu kuingia uwanja huu, wengi wakionekana wenye hasira na ghadhabu baada ya majina yao kukosekana kwenye orodha ya wanaostahili kufidiwa iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta alipotembelea eneo la Gusii wiki jana.
Lakini maajabu ni kwamba tunapanga laini mpaka tunafika mwisho ya kuangalia pesa, tunaambiwa kwamba lete kadi, na hiyo kadi hatujui mahali vile ilitolewa. Sasa hiyo ndio shida.
Sasa naambiwa leta nini kadi, na kadi ya nini hakuna naye. Hata bibi yangu alikufa, nilete yeye hapa nyumbani.
Ati Uhuru ametupatia pesa. Tumefuatilia kukuja, tunaambiwa ni huko Kerenyo. Tukifika Kerenyo tunaambiwa ni Nyamira. Sasa tunaharibu pesa kwa njiani.
Wakimbizi wa ndani kwa ndani wapatao 16,000 kutoka kaunti ya Nyamira na Kisii walijumuika na jamii zao baada ya kupoteza mali yao yote yakiwemo mashamba, na walifika hapa wakiwa na matumaini ya kupokea pesa alizotangaza rais, lakini hali ikawa tofauti.
Ile system yenye pesa inapeanwa haina haki. Sisi tunataka haki itendeke kwa sababu vitu yetu ilipotea na tunataka haki itendeke. Watu wenye hata hawakuathirika unakuta wamepata pesa na waathiriwa kamili hatujapata pesa. Why?
So tutake kujua hiyo list, tuone ni kutoka first mpaka last. Unajua kitu inaweza kubadilishwa katikati. Ikibadilishwa katikati si kimeenda kombo. Na hatutaki vitu ende kombo. Tunataka serikali ikishatoa kitu iende katika ile hali ya kuhalalisha ya kwamba hii kitu imeenda kwa yule mtu aliyoathirika.
Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa katika eneo la Gusii aliweza kutoa fidia ya shilingi milioni 828 kwa waasiriwa hawa, akiwa na lengo la kulizika katika kaburi la sahau tatizo hili.
He has really abused Omogusii as general because other areas from Kalenjin they were paid 400,000 shillings and they were settled and they were given land. And if you go to Kikuyu, they were given land and they were given a lot of money. But when it comes to Kisii land, and you can see these people are very men, when you divide what he has given us, everybody is ending up getting only 40,000 or 50,000. This is to abuse Omogusii as a community.
Ni kidonda ambacho kimeiandama serikali ya Jubilee kwa miaka mingi na kumlazimu kamishna wa kaunti ya Kisii Samuel Njora kuwatuliza wakimbizi waliojawa na hasira baada ya kuandamana hadi ofisini mwake.
Na kila sub county itakuwa na siku yake. Ukipata jina yako iko sawa, unakubaliwa kuchukua pesa zako.
President wetu Uhuru alikuja Kisii akatufanyia mazuri, tukafurahia, tutasaidiwa. Kumbe ndio tunaunyanyazwa na wenye walichukua makaratasi ya kwanza. Tunataka makaratasi ya kwanza.
Njora aliwaomba wakimbizi hao kuwa na subra, huku ofisi yake ikitafuta njia mwafaka ya kutatua shida hiyo.
Tumegundua ya kwamba kuna watu wengi sana wanaongea uongo, wanasema mimi niliathiriwa, na wengine hata ukimuuliza alikuwa katika town gani wakati ule hajui. Hata ukimuuliza direction ya hiyo town hajui ni wapi, hajui ni magari gani inaenda huko. Lakini hapa anasema aliathiriwa.
Idadi kuu ya wakimbizi hawa walifika katika maeneo ya kufidiwa wakilalama kuwa mwaka wa 2012 walipokea shilingi 10,000 na wengine wao shilingi 25,000. Ikawa mshangao ni kwa nini majina yao yalikosekana kwenye orodha ya malipo ya sasa.
Panga laini. Laini tukipanga laini, leta kadi, kadi gani tena tuko naye. Na hii vitu ndio tuliambiwa tulete hii document yetu, alafu tukuja kupewa pesa.
Naweza peana chakula kwa kuku sio zako. Hiyo ni kama kutupa mtama kwa kuku ambayo usiyojua. Sasa inatakikana ijue kuku sisi zinapewa hizi chakula ni kuku gani.
Hadi sasa mamia ya watu wanaodai kuwa wakimbizi wameonekana kukita kambi katika uwanja wa Gusii na wengine katika uwanja wa Uhuru.